Hii ni kielelezo tosha cha kuona kwamba wana JKU wanaunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi hapa nchini. Aidha, nimeelezwa kwamba mitaala ya skuli ya ufundi ya JKU imejumuisha masomo yanayohusiana na dhana ya uchumi wa buluu. Sambamba na hilo, muhtasari wa somo la uvuvi na ubaharia pia imejumuisha masuala ya uvuvi wa baharini, ufugaji wa samaki wa juu pamoja na utengenezaji wa boti za faiba na uokozi. Hili ni jambo jema sana, kwani linakwenda sambamba na dhana ya serikali ya uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu. Taarifa iliyosomwa imeonyesha zaidi ya shilingi bilioni 5 zimetumika kununulia vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia ili kutoa elimu inayokwenda na wakati. Na saa zangu kwenu, vifaa vyote vilivyonunuliwa mvitunze ili muweze kuwanufaisha vijana wengi watakaopata nafasi ya kusoma skuli hii. Na vijana wa skuli nyingine ambao watakuja hapa kupata mafunzo ya vitendo, vile vile na wasihi kulitunza na kulishughulikia ipasavyo jengo hili ili lisichakae haraka na kupoteza haiba yake.
Tukuhakikishie na tumhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kamwe hatutarudi nyuma hata mguu mmoja. Azma ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64 sote tunaifahamu. Azma ya mapinduzi yale ilikuwa ni kutukomboa tuwe huru katika kupanga na kuamua na kutekeleza shughuli zetu katika nchi yetu. Leo tunatimiza miaka 59. Haya yanayoonekana na mengine ambayo yameshaonekana na mengine yatakayoonekana, hayo ndiyo yalikuwa malengo ya mapinduzi yetu. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tuendelee kukuhakikishia wewe pamoja na Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuunga mkono jitihada zenu, maono yenu pamoja na fikra zenu katika kuiongoza Zanzibar kufikia katika maendeleo yaliyokusudiwa.
Ujenzi wa jengo hili unategemewa kupunguza tatizo na uhaba wa nafasi ya kujifunza na kufundisha masomo ya ufundi katika skuli yetu ya ufundi ambayo imeanzia mwaka mmoja baada ya kuasisiwa kwa kambi za vijana. Skuli hii ilianzishwa ikiwa na malengo ya kuwapatia fursa vijana walioshindwa kupata nafasi rasmi za masomo. Skuli hii ya ufundi ina fursa ya masomo zaidi ya 13 yanafundishwa hapa, Mheshimiwa Makamu wa Pili.